Ni katika makambi ya mwaka 2018 hapa Same, ambapo hivi sasa niko na mwenyekiti wa mkutano huu wa makambi ya mwaka 2018 hapa Same, Mzee Emmanuel Mavela, ambaye yeye ndiye mwenyekiti wa mkutano huu. Pengine mzee, mkutano huu una utofautishaje na mikutano ambayo imepita miaka kadhaa iliyopita hapa katika mtaa huu wa Same?
Tunachoshukuru Mungu ni kwamba kila mkutano mwaka hadi mwaka kunakuwa na mabadiliko, na mkutano wa mwaka huu umekuja kwa namna nyingine tofauti sana. Tunahisi baraka za Mungu na mibaraka mingi tofauti na mikutano mingine iliyopita.
Pengine nini hasa ambacho kinakuwa tofauti na mikutano mingine?
Kuanzia maandalizi ya mkutano wenyewe na utendaji wa mkutano wenyewe na mahubiri ya mkutano wenyewe umeleta tofauti kubwa sana na mikutano mingine yote iliyopita. Maandalizi yenyewe yamekuwa mazuri. Ni mwaka ambao tumekuwa na maandalizi mazuri ya mapema kuliko miaka mingine yoyote ile. Miaka mingine yote tunasumbuka kuitana kamati mara kwa mara, lakini mwaka huu tumekuwa na maandalizi ya mapema ambayo yamekuwa ni baraka sana kwetu.
Mahudhurio yamekuwaje?
Mahudhurio ya kutia moyo, maana mkutano huu unafanywa na makanisa 8, lakini tunashuhudia namna ambavyo mahudhurio kila mara katika vipindi vyote vinakuwa na watu wa kutosha kabisa kwa ajili ya kwenye mahudhurio yetu.
Na pengine mnakwenda kuhitimisha sasa, nini hasa ambacho unafikiri kitakuwa ni mfano katika miaka ijayo?
Kuna mambo ambayo yameweka alama tofauti na makambi mengine yoyote. Kwa mfano leo tumekuwa na programu ya kuwatambua wajane waliopo tofauti na miaka mingine yoyote ile. Hilo tu linafanya tofauti kubwa sana kwa makambi ya mwaka huu 2018. Yaani mibaraka ambayo tunaipata hapa tuishare na watu wengine, na wengine nao wapate kushirikishwa kile ambacho tunakipata hapa kwenye makambi yetu ya hapa Same.
Asante sana Mavela, ubarikiwe. Nilikuwa nazungumza na mwenyekiti wa mkutano huu wa makambi ya mwaka 2018 hapa Same, lakini hapa niko na mmoja wa waimbaji wa kwaya ya Kariwa kutoka Moshi akiwa pamoja na mwenyekiti wake.
Kwa majina anaitwa Nation Ngendo Chacha na ni mwalimu kiongozi wa kwaya Kariwa katika hii mikutano.
Pengine nini hasa kimekuwa ni mguso kwako katika mkutano huu?
Kwa kweli ni mguso mkubwa kwangu ni namna mchungaji Singo alivyoweza kuwajali wazee. Kitu kimenigusa sana na nimekuja kuona kwamba hawa wazee hawakulala, walifanya sehemu kubwa kuturithisha hii injili tunayoiona leo. Lakini ikafika mahali walipomaliza zamu zao tukawa kama vile tumewasahau. Kwa hiyo kwangu imekuwa ni changamoto, nitaipeleka kule katika kanisa langu kwamba tusiwasahau wazee. Wana sehemu kubwa sana katika kuturithisha hii injili tulionayo leo.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Pengine mzee wa kanisa, unaweza ukasema nini kulingana na mkutano huu ambao umeuona hapa?
Naam. Kwa kweli huu mkutano umekuwa ni mkutano ambao mahudhurio yake ni mazuri sana.
Naam.
Ukiulinganisha na mikutano ambayo tunakuwa nayo Moshi. Sijajua siri ni nini, lakini wana mahudhurio mazuri sana kuanzia siku ya kwanza. Lakini pia nimeona kwamba maandalizi ya makambi haya, ukiangalia upande wa wanenaji, wazungumzaji, umekuwa mzuri sana kwa sababu wazungumzaji ni wazuri sana, kila mmoja wao wamefanya kambi kuwa na mibaraka mingi na tele.
Asante sana, Mungu akubariki.
Nashukuru sana.
Naam, pembeni yangu hapa ninaye mmoja pia wa viongozi wa mkutano huu wa makambi. Unaitwa nani?
Naitwa Yusto Elia,
Yusto Elia, wewe ni mzee wa kanisa pia. Wa kanisa gani?
ni mzee wa kanisa la Sangu. Okay, moja ya changamoto iliyotupelekea kuhamisha eneo la mkutano ni mwingiliano kati ya watoto na watu wazima kwa sauti. Kwa hiyo ikatupelekea kutoka eneo moja kwenda eneo lingine.
9.
Kambi la mwaka 2019 tunakusudia kufanya vizuri na bora zaidi kuliko sasa.
Mkutano huu wa makambi ya mwaka 2018 hapa katika mtaa huu wa Same ni mkutano ambao unakutanisha makanisa 8. Ni mkutano ambao unafanyika katika maeneo ambayo Ni ya ofisi za jimbo. Moja ya mambo ambayo yamefanyika hapa ni wazee wenye umri wa miaka 60 kwenda juu wameshirikishwa katika kuimba kwaya ambayo imeanzishwa tu hapa, na ni kwaya ambayo imetengenezwa katika maeneo haya haya na kuimba.
Kukana Murungu nichone arira nichoje jamijeni shangalaja nazoka kunusi nirejeni hose nishongeza hema langu kutongana hako nako nako wemfumana hako nirere awanga nihokaya etu kangihemi gwirishije nidi na havona nizikisha vuna kuzangia hala heki anga chefu maheula mzingwamsha muzimsha muzimsha heula muzimsha angiwasivona hate amavunde kangila umbumbu tasanziva ya kwendoa kizache kivecha nihonene vona nekirerehana wanga navona kianga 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 navona kianga enda he Murungu nihonezihirwa ngoro yangu ikunda kukura tera vava ni wewe wangu kiariro changu wanivushija mabanu wani kamorere morere morere waninga morere.
Haleluya! Mborere, morere, waninga morere. Haleluya, watu wa Baba. Mbarikiwe sana wazee na Mungu awape maisha zaidi. Mchungaji, pengine unajisikiaje unapoona wazee wanaimba nyimbo, wanashiriki katika nyimbo kama hivi, wanaimba?
Unajua Kinyongo, sisi tulikaa tukaona bibi zetu na babu Na nyimbo hizi zilikuwa zinaimbwa sisi tukiwepo.
Ndio.
Kwa hiyo nilipoona kuna wazee hapa, nikapiga ile taswira ya wale babu na wale bibi tuliokuwa nao.
Ndio.
Nikaona kwamba tuiamshe tena zile nyimbo za zamani na zilete ladha mpya katika kambi letu, ili vijana nao wajue ya kwamba nyimbo hizi zipo, zinaimbika na wanaoziimba wapo.
Naam. Na hii leo umesikia wakipiga hizo nyimbo kwa sauti zao hizo ambazo umezisikia. Pengine umejifunza nini mchungaji?
Kwanza nimetiwa moyo kwamba hawa wazee wamekuwa na furaha kubwa katika kambi hili.
Ndio.
Yaani tulipoanzisha hii kwaya ni kitu nimeona wamekuwa na shangwe na shauku kubwa katika mioyo yao. Wengine hapa hizi nyimbo Kinyongo waliziimba wakiwa vijana.
Naam.
Yaani ni nyimbo za ujana wao.
Ndio.
Wengine ni nyimbo za utoto wao.
Ndio.
Kwa hiyo wanapoziimba hivi wanakumbukia mbali kabisa walipokuwa na wazazi wao, wengine kwenye makanisa yale ya kimishonari kule Miamba, kule Suji, na hivyo wanakumbukia hiyo zamani. Kwa hiyo mimi ninapowaona ninavuta hisia katika mawazo yao kwamba ni kitu ambacho kimekuwa cha baraka kubwa sana kwao.
Oh, na kwa nini sasa uliona ianzie hapa na nani ataiendeleza hii kwaya?
Hii kwaya kwa kweli niliona tu ianzie hapa kwa sababu niliwaona na wachache ninawafahamu.
Naam.
Nikasema hata kwa uchache kumbe wako wengi. Na ningesema waanzie miaka ya 50
Wangekuwa wengi zaidi.
wangekuwa wengi zaidi, huenda nusu ya kambi.
Ni kweli.
Kwa sababu kwa kawaida Waadventista hawafi haraka. Kwa hiyo ni wengi, wazee ni wengi zaidi. Kwa hiyo nikaona niweke kichujo. Niweke kichujo kuanzia miaka ya 60 ili wawe wachache. Kuna wa 50 wako hapa.
Naam.
Nao tena wanashawishika kama mbona pastor asishushe miaka kidogo ili na sisi tuingie.
Mwakani. Mwaka 2019 kama tutakuwepo hapa.
Sasa 2019 wataingia kwenye ligi ya watu 60. Kwa hiyo mimi kilicho nisukuma sana ni kuona kwamba tunapata huduma ya hawa wazee kwenye kambi letu.
Naam. Ni kweli.
Tuna vijana wanaimba, tuna ambassador wanaimba, kuna vijana wa asa wale wanaimba, lakini hatuna kwaya ya wazee. Kwa hiyo nikaona ya kwamba hawa wazee lazima watumike. Na ukumbuke wengine hapa, wengi wao ni wastaafu. Hata uzee wa kanisa hawachaguliwi kwa sababu wamezeeka, hawapewi hata ushemasi hawapewi.
Hawapewi hata ushemasi wengine.
Hata nikaona hawa na hata kusindikiza wahubiri hapa mbele hawapewi. Tena ukizingatia wengine ni wa kike ndio kabisa hawapati hata ombi. Kwa nikaona namna ya kuwaingiza kwenye huduma ni uimbaji.
Oh. Naam.
Ndio.
Nini wito wako mchungaji?
Wito wangu ni kwamba ninyi wazee imbeni. Kutaneni wakati fulani fulani, mtajua wenyewe, mtauliza hapa utaratibu uliopo. Kwa bahati nzuri mko conference hapa. Ulizeni utaratibu unaoweza kupatikana ili mkutane mara kwa mara. Sio kwa ajili ya kwenda kuimba kwingine. Hata mnapoimba tu wenyewe hivi mnaongeza miaka. Nikwambie Kinyongo,
Wewe unaitwa nani?
Kwa jina mimi naitwa Naelijwa James.
Naelijwa James. Hilo jina nini maana yake?
Ndio. Maana yake ni kitu kilichosafishwa, kitu kisafi. Na nilipomuuliza mama na baba, nilitaka kubadilisha jina hili niitwe jina lingine la Kiswahili la kuendea Marekani.
Kilichosafishwa.
Akaniambia hili jina tulikupatia kwa sababu ulizaliwa wakati Sabato inaanza. Eti zamani kule Suji walikuwa na taratibu za kuingia nyumba kwa nyumba wakifanya maombi siku ya Ijumaa. Sasa wakati wanaomba wakimaliza ile Sabato imeingia, wanaimba ule wimbo wa mwisho, mtoto kule naye akalia. Kwa hiyo nikaitwa Naelijwa.
Naelijwa. Umejisikiaje sasa wewe kuimba hapa katika makambi haya?
Nimejisikia furaha sana sana.
Naam.
Na nimekumbuka nikiwa na baba yangu mzazi na mama yangu mzazi katika jiko letu, wakati mama amepika vile viazi vya kipare viogwe. Mama yetu alikuwa anapenda kuimba sana, Kianga Hengoro ni mfumwa Yesu. Kwa hiyo tulikuwa tunaimba na mama yetu kama familia na baba. Na baba yetu alikuwa anapenda Iboma langu lukuta lwangu ni mfumo wa Yesu. Kwa hiyo nimewakumbuka wale wazazi, nikafarijika, nikafurahi, nimefurahi sana.
Haleluya. Asante sana mama, na tutafurahi zaidi mbinguni tukifika huko.
Amina.
Mzee, unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Chedi Elifanuel Mdeme, kwa jina lingine Kazuri.
Kwa jina lingine Kazuri. Oh. Kwa nini Kazuri?
Ni Kazuri kwa sababu Chediel ni kitu kizuri.
Oh. Wewe umejisikiaje kuimba hapa?
Nimefurahi sana wakati ninaimba. Na kuimba nimeanza siku nyingi sana.
Wapi?
Si sasa hivi. Nina zaidi ya miaka 30 na kitu.
Kwaya gani?
Nikiimba kwaya mbalimbali. Ninafurahi sana kuimba, maana wakati ninapotoka nyumbani kwenda kanisani kuimba ninatembea kwa shida, lakini wakati wa kurudi nimefarijika.
Wakati wa kurudi umepata nguvu.
Nimepata nguvu.
Mimi naitwa Abel Sebastian Kinyongo.